Konde Boy Jeshi amefunguka kwa hisia kali kabisa nguvu ya mapenzi yake ya ndani kwa Hamisa Mobetto. Naambiwa Harmonize aliweza kuzua gumzo na sekeseke fulani hivi mwishoni mwa mwaka jana, ambapo alikuwa akionekana kama ni mtu fulani hivi ambaye amedata fulani hivi ama kupagawa na mapenzi ama huba la Hamisa Mobetto. Kama tunavyojua Harmonize bwana, kwenye masuala mazima ya mapenzi ama Harmonize akipenda huaga anapenda mazima, yani anaingia miguu yote, kama tulivyoona kwa upande wa Kajala kipindi kile ambapo Harmonize alionekanika kumpenda sana Kajala, lakini walitofautiana fulani hivi, lakini baadaye Harmonize alikuwa akija mtandaoni na kuweza kulia sana na kumposti na kuandika maneno mengi, lakini hata akifanya mahojiano kwenye vituo mbalimbali vya habari amekuwa akizungumzia masuala ya mapenzi yake na Kajala na kumuomba sana warudiana. Kwani Harmonize aliweza kutumia nguvu kubwa sana na mwisho wa siku tuliona Harmonize na Kajala waliweza kurudiana na mapenzi yalikuwa moto mpaka kufikia kuchorana matatuu ya hapa na pale, lakini pia hata hivyo mwisho wa siku bwana halikuchukua muda mrefu aliweza tena kugombana. Lakini Harmonize kwa upande wake tunamjua kwenye mapenzi huaga ni mtu fulani ambaye anapenda sana kuwanunulia zawadi, lakini pia hata kuwathamini wale awapendao. Tuliona kwa Kajala bwana aliweza kumchukulia range zile mbili, magari mawili ya Kajala 1 na Kajala 2, ambayo mpaka sasa inadaiwa Harmonize bado amemwachia Kajala, japokuwa kuna fitna ambazo zinazunguka mtandaoni na kudai kwamba Harmonize ameweza kama kumnyang'anya ama kumpokonya Kajala yale magari, lakini kwa upande wake Harmonize binafsi anasema hajaona haja, kwani inakuwa kama ni ushamba fulani hivi kuweza kumpa mwanamke kitu alafu kuchukua. Hivyo basi yeye ameweza kama kumwachia aendeleze maisha yake nayo na aweze kuenjoy nayo bwana. Sasa tukirudi kwa upande wa sasa hivi bwana, Harmonize anaonekanika kama amefall in love sana na Hamisa Mobetto, kwani amekuwa akiposti picha zake na kumsifia sana kwamba hakuna mwanamke mzuri kama Hamisa Mobetto, ambaye yeye binafsi Harmonize amekuwa akivutiwa naye kwa muda mrefu sana. Hivyo basi anahisi ama anaona ni vyema kama Hamisa atamkubali na kuweza kudate naye, kwani Harmonize anampenda sana na anamuelewa kinoma noma. Kuna watu sasa balaa lilizuka pale ambapo mashabiki walianza kutoa maoni na komenti wakiweza kumtukana sana na kumrushia vijembe na kumchafua sana Harmonize kwa kudai kwamba Harmonize ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiwafuja wadada sana. Lakini hata hivyo pia Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anapenda sana kuwatumia tu wanawake kwa muda mfupi, huenda kwa mwenyewe hisia zake ama kwa mihemko yake binafsi ambayo huwa anakuwaga nayo mara kwa mara. Sasa unaambiwa mashabiki wamekuwa kama wakijibizana baina yao wenyewe kwa wenyewe, lakini tumeona baadhi ya superstars wengine wakiweza kama kumpa moto Harmonize na kumchochea azidi kufosi penzi kwa Hamisa Mobetto. Lakini muda huo huo tukijua kwa sasa hivi Harmonize bado yupo kwenye mapenzi na Posh Queen, lakini ni kama mchepuko wake, kwa sababu mwanamke huyu Harmonize aliweza kumchukua ama kumuiba demu kutoka kwa rafiki yake wa karibu na DJ wake mwenyewe, kama tunavyomjua DJ 7 Worldwide, ambaye Harmonize amekuwa ni DJ wake kwa muda mrefu hivi. Kwa sasa hivi wameweza kugombana ama kuhitarifiana kutokana na Harmonize kuweza kumchukulia mwenzake mpenzi wake na kuweza kupita naye. Bwana Harmonize amekuwa kama ni simba fulani vya ameiga tabia zile za Diamond kuwachukulia wenzake madem. Sasa unaambiwa Harmonize bwana yeye bado haridhiki licha ya kuwa na Posh Queen yule ambaye alikuwa akimfanya kama mchepuko wake. Hivi sasa unaambiwa Harmonize bado anaendeleza kung'ang'aniza mapenzi na Hamisa Mobetto, na kuna chatting ambazo zimevuja wakiwa wakichati Harmonize na Hamisa Mobetto, na inaonekana kama design fulani hivi huenda mambo bwana yakawa mazuri kwa upande wake Harmonize. Na hii bwana imeweza kuwa kama ni jambo fulani hivi la kushtua na mshangazo, lakini kama tunavyomjua Hamisa mwenyewe naye hajanyeka, hayupo kipolepole. Hamisa huaga kwenye masuala mazima ya kudeti na kuchukua maokoto, basi ni yuko vizuri. Hivyo basi Harmonize anatakiwa ajiandae vyema, kwa sababu Hamisa hana masiara, sio mtu wa kinyonge kinyonge. Sasa basi unaambiwa mambo yanayotrend mjini huko ni mengi, na sekeseke zima ni kama hili la Hamisa Mobetto na Harmonize kuingia mapenzini. Wewe kama mshabiki unaweza ukatudondoshea tu maoni yako.
Hapo chini, ama wewe unafikiri itakuwaje bwana Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto ikitokea kweli wakakubaliana na akaanza kudate, Diamond atajisikiaje na mambo mengine yatakuwaje ya kimaisha kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto, na ukilinganisha na vile ambavyo alivyokuwa akiishi na Kajala? Na kukumbusha tu bwana, ili uweze kupata miendelezo na story kali kama hizi, wewe cha kufanya tu usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujihakikishia kupata updates na mastori makali makali yanayoendelea mjini na kuclick headlines kila siku kupitia hapa hapa chaneli yako pendwa ya Mashamsham TV. Niseme till the next time.